Bana, mambo vipi? Karibu na karibu tena mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Mimi naitwa Cisco na kusalimia bwana, njoo tupige story na David Pasco mzee wa FRIJI BOVU. Lakini safari hii tunakwenda pale viunga vya Twiga na Jangwani kuwatazama wananchi kunani. Mbona mambo na maneno milio imekuwa mingi kweli kweli juu yao. Basi ungana nasi bwana, sako kwa bako, ili usilele matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote, yakiwa yanapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata pia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Warranty yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kutama nayo kijana wako, njoo kiwandani ili tukupatie kilichokuwa bora zaidi. David Pasco, mzee wa FRIJI BOVU, uko vizuri bro?
Bana, mimi niko buheri wa afya, mimi si jambo, silalamiki, namshukuru Allah, shukuru sana Mungu.
Na uzima upo? Ndio. Mi nataka tupige story na tutazame pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Young Africans wanapata ushindi kwenye mechi zao, na kutazama ushindi toka tuwe Mwalimu Folz ni 100% Young Africans ushindi. Nanipata vizuri, lakini bado kumekuwa na malalamiko mengi kweli kweli kwa Romain Folz, jambo ambalo kama vile linawacha watu wengi midomo wazi.
Ndio.
Mwalimu kazi yake ni kufundisha mpira na kufundisha anatakiwa apate matokeo chanya kwa maana ya ushindi. Folz anayapata, lakini kwa nini maneno ya kumwandama yamekuwa mengi kweli kweli? Na siku za hivi karibuni pia kumeibuliwa na propaganda ya kwamba mchezo dhidi ya Mbeya City utakuwa mchezo wake wa mwisho, atapewa thank you Mwalimu Folz. Taarifa hizi ama haya mambo yanaendelea kwa kocha Folz, kwako yamekaaje kwa mwalimu huyu?
Kwanza aliyosema kocha Folz amepewa mechi ya Mbeya City, anapaswa kujitathmini sana. Unajua tunaongea mpira lakini kuna muda tusivuke mipaka.
Ndio.
Tuongee mpira lakini pia tuongee mpira kwa manufaa.
Yes.
Lakini pia tuongee mpira huku pia tukitoa way forward. Nini kinakosekana, nini kifanyike? Ndivyo ambavyo mimi mara nyingi nafanya.
Yeah. Ndio.
Kwa nini mimi watu wengi hawanifakamii? Kwa sababu mimi siongei mpira juu juu. Kocha anafanya kazi system, wanasema njia huwa inafuata mkondo kimbinu. Kwa maana kuna mzee wangu nilikuwa namfuatilia zamani, marehemu mzee wangu mzee Kashasha.
Kashasha.
Bwana Mwalimu Kashasha alisema kocha anafanya kazi systematically. Kwa maana kocha anafanya kazi kutokana na kile alichojifunza.
Ndio. Ndio.
Kocha anafanya kazi kutokana na kile ambacho alikisomea. Sawa sawa? Kocha leo anaweza akawa labda anafanya vibaya, lakini yeye kwake yeye kuna kitu ambacho anaona kimbinu yuko sawa. Kuna kitu ambacho anaona kiufundi kimekaa sawa, lakini walioko nje wanaweza wasimuelewe. Kwa kocha anaweza akawa hayuko vizuri kwa kipindi hicho, lakini kuna kitu ambacho anakitengeneza.
Ndio.
Nimesikiza Folz anasema yeye anajua kwa nini anabadilisha badilisha wachezaji. Anajua kwa nini anaweka leo wachezaji hao, kesho wachezaji wale. Anasema yeye ana maana yake. Kama ana maana yake, it means kwamba tunataka tuone hiyo maana yake katika mechi ngapi tunaangalia. Walau mpe mechi 3, mechi 5, uone kile ambacho anajaribu kukitengeneza kita click. Leo ukisema umpe mechi moja tu ya Mbeya City, kama ambavyo kauli zinasikika kwa maripota mbalimbali, it means unampa pressure, bado hujaona kile kitu ambacho kocha tayari anacho.
Yeah.
Ni kweli hajacheza mpira mzuri, lakini kakupa matokeo.
Yes.
Ushindi wa 100%. Nimetoka kutoa listi ya magoli ambazo amefunga, karuhusu goli 2 tu, kafunga almost karibia goli 20 na kitu, 22 huko.
Ndio.
Magoli ni mengi aliyowafunga. Sasa kama amefunga magoli mengi, means kwamba uwezo wa kufunga anao. Kilichokosekana sasa hivi ni yeye kupata sasa ule muunganiko ambao unatakiwa. Sasa what if ukimpa mechi 3, mechi 4 za kumtazama, je, anacheza mpira mzuri au vipi?
Ndio.
Utapungukiwa kitu gani? So kuna muda unatakiwa uzungumze kwa uhalisia. Je, amefail to that level? Sasa kama kocha amefail, tutaongea nini kuhusiana na Simba ambao mpira pasi 3 hazifiki, pasi 4 hazifiki? Na bado wanashinda wanatoka sare na Gaborone, wanaenda katika hatua inayofuata kutokana na goli la ugenini.
Ndio.
Lakini Yanga ameshinda kwa swag mechi 2 ana goli 5, kaondoka na milioni 25 Young Africans.
Yes. Ndio.
So ni timu ambayo inashinda, lakini kweli mpira mzuri haupatikani. Lakini kocha yeye ndo anaweza akawa na majibu kwamba kwa nini mpira mzuri kwa sasa hakuna na lini mpira mzuri utaanza kuonekana.
Haupatikani ya.
Just matter of time, ni kumpa muda. Na mimi kitaalamu naamini kocha Romain Folz sio kocha mbaya, lakini amekutana na timu heavy, Timu nzito, timu yenye wachezaji wakubwa, wachezaji wengi ambao kila mtu anatamani kuona mpira mzuri kupitia hao wachezaji.
Yes. Kabisa.
Kwa hiyo yeye hajafeli, ila kilichofeli kwake ni kwamba kutokuwapa wachezaji wake wazuri nafasi, kutokutengeneza mifumo iliyo bora, ndio kitu ambacho sasa hivi watu wanalia kutoka kwake.
Ndio.
Ila kwa upande wa kushinda anashinda.
Okay.
So just matter of time, tumsubirie tuone Mbeya atamkanyaga Mbeya City ngapi, na baada ya hapo atashinda mechi zake ngapi, na je tutaona mpira umebadilika?
Ndio.
Kama mpira utakuwa hujabadilika na anapata matokeo, Yanga wanaweza wakaamua chochote. Kama wataamua watafute mpira mzuri na wakose matokeo.
Yes.
Unaweza ukatafuta mpira mzuri na ukakosa matokeo.
Matokeo. Ukakosa matokeo kabisa.
Kipi bora? Ni bora upate matokeo alafu mpira uwe mbaya?
Bora upate matokeo.
Alafu wasikubali kupumbazwa na mashabiki wa Simba. Unajua, yes, wasikubali kupumbazwa.
Ala.
Unajua hata wachambuzi sasa hizi watu wanaongea kishabiki. Kuna mtu anaweza akawa anaongea kwa lengo la either aondoke ili Yanga labda aanze kufungwa, aanze kudrop, kupoteza, sababu jamaa anaonekana mgumu, afungiki.
Yanga aanze kudrop. Yes.
Sasa mtu kafungwa tu, tena alijifunga ile Andabwile ndo alijifunga ile mechi.
Yeah.
Umesahau?
Napata vizuri. Sikule nani?
Andabwile ndo lakini kuna mechi nyingine walicheza na nafikiri na Fountain, wao ndo walitoka 2-1.
Rwanda. Yes.
Ndo mechi ambayo waliruhusu, ilikuwa mechi ya kirafiki hiyo.
Ndio.
Kwa mechi za kimashindano chuma hakijafungwa.
Akijafungwa hata mchezo mmoja.
Kampiga huyo Wiliete 3, kampiga 2, jumla 5. Kampiga Pamba Jiji huyo anatipili ndanda goli 3.
Yes.
Sawa, kampiga Wiliete hiyo 2 hapa, sio? Ndio nimeshatoka kusema 5 zile. Alafu akaja akamfunga nani unajua? Simba alimfunga Simba goli 1.
Yeah.
Hajaruhusu. Kwa hiyo ni kocha ambaye kwa upande wa kujilinda yuko vizuri sana, ila anapaswa tu kuangalia kujua wachezaji wake anaopaswa kuwatumia.
Ndio.
Inawezekana anawafahamu, lakini ajaribu kuangalia kila mchezaji ili waweze kumsaidia kipindi ambapo watakuwa wanacheza back to back. Leo wanacheza mechi 3 mfululizo.
Yeah.
Sasa imagine unacheza kila baada ya siku 3 mechi, alafu wachezaji wengine hujawajengea kujiamini, hujawapa hiyo confidence, hujawatengenezea momentum, wachezaji bado hawana ile fitness level. Kwa maana game time pia huwa inasaidia sana wachezaji kwa ajili ya kwenda kutengeneza timu imara.
Yeah.
Sasa kama hujawapa wachezaji game time, it means kwamba siku ameumia Pacome au amechoka Pacome au ameumia Maxi Mpia Nzengeli, kwenye kapu lako huko nje una wachezaji ambao unawaingiza kama unaenda kuwajaribu, sio kama unaenda kwenda kuwapa kazi ya kufanya, yaani unaenda kuwajaribu.
Yes. Ndio. Kwa jaribu.
Lakini kama utakuwa unawapa nafasi moja moja, wanagusa dakika 10, dakika 20, ina maana unakuwa na timu bora ambayo inaweza kukusaidia popote pale. So kwa kumpa mechi ya Mbeya City kama ambavyo watu wanaripoti, kama ni kweli Yanga wamefanya hivyo, wanaenda kupotea na watajutia, kwa sababu mpaka sasa hivi anaye kocha ambaye hajafungwa na afungwe, anafunga magoli mengi.
Yeah.
Ila wampe nafasi mechi 3, mechi 5, waone flow ya timu. Je, Boyeli anaingia, Mohamed Doumbia ameanza kuingia, Lassine Koma ameanza kuingia, Ekua ameanza kuingia, na je wakiingia wanafanya kitu gani? Ametengeneza zile patterns. Hapo ndipo ambapo unaweza ukaanza kumlaumu mara baada ya mechi 5 za mashindano, kuona labda mwamba amefungwa au ametoka sare.
Okay.
Yes.
Bana, David Pasco, mzee wa Free Bov. Kwa kumalizia David, kwako wewe Mwalimu Folz ni kocha mzuri na unafikiri Young Africans wakimpa muda anaweza kuifikisha kwenye nchi ya ahadi?
Romain Folz mpaka muda huu siwezi kusema 100% kama ni kocha bora anayeweza kuwafikisha nchi ya ahadi, kwa sababu sijamuona bado.
Okay.
Yaani mpaka mimi sasa hivi binafsi sijamuona Romain Folz kwamba ameshawafikisha Yanga wapi, kwa sababu bado wako kwenye preliminary round ya pili, ya kwanza ndo ametoka.
Yeah. Kabisa kabisa.
So lazima kwanza uone wamevuka hii hatua ya pili ya awali, akaingia makundi akafanikiwa kuvuka, akapiga watu, kwa sababu hii sio Yanga ya kuishia hatua makundi.
Wakaingia makundi. Makundi akapiga piga watu pale, akaingia robo kabisa.
Yanga akisha hatua makundi, Romain Folz hata mimi waniiti nikamsaidia kumsindikiza. Unajua kuna kumsindikiza alafu kwa nyuma tunampigia na matarumbeta.
Na matarumbeta.
Ndo kazi ambayo Friji Bovu inabidi niifanye, sikuwa namsindikiza pale. Aende kwa sababu gani?
Yeah.
Kwa kikosi ambacho wanacho Yanga, Yanga haitakiwi kubaki kwenye makundi.
Ndio.
Yanga anatakiwa aende robo finali, Yanga anatakiwa kwenda nusu.
Okay.
Bro, kuna mtu anaitwa Ecua yuko nje, kuna mtu anaitwa Doumbia yuko nje, kuna mtu anaitwa Lassine Koma yuko nje, kuna mtu anaitwa Andy Boboeli yuko nje, kuna Zimbo yule pale, kuna Balakonte.
Yeah.
Yanga ina timu iliyoshiba. Kwa Yanga haipaswi kutiatia huruma eti wakashindwa kufika hatua ya makundi au hatua ya robo, sababu akishindwa kwenda huko Romain Folz atakuwa amefeli, na ili asifeli aanze kutuonyesha kwenye ligi.
Ya makundi. Yeah.
Mfano mechi ya kesho ya Mbeya City, Yanga wakinipigia mpira mkubwa, mpira sambusa, mpira kachori, mpira kababu, au kabisa pasi, mpira unatembea kwenye mirija kama damu inavyotembea kwenye mirija ya miguu.
Yeah. Yes.
Unafahamu mirija wewe? Yaani damu inapokuwa inapita, kama mpira ukipigwa unaona kabisa inapigwa pasi Lassine Koma, Doumbia, Pacome, Max, anarudishwa nyuma kidogo pale Andabwile sijui. Haya hatari wewe. Yaani lazima uone watu wanashtuliwa shtuliwa.
Yeah.
Ukiona hiyo kwa Mbeya City, ujue kocha kila alichokuwa anajaribu kukifanya Nimekubali kwa maana kwamba wachezaji wote amewatumia na leo anaenda kumlipa. Mimi naamini kesho Ekua atacheza, naamini kesho Dumbi atacheza, naamini kesho Lasine Koma atacheza, naamini kesho Tabala Conte atacheza, ninaamini kesho Zimbwe atacheza.
Yes.
Yaani wachezaji ambao hujawaona kesho atacheza na anaenda kukupa matokeo. Kwa nini? Kwa sababu ni wachezaji ambao wanaingizwa taratibu taratibu, hawatumiki mara kwa mara, kwa hiyo wana ile nishati ya kutosha. So Yanga wana quality, wana base. Lakini kingine Yanga wana depth, kikosi kipana chenye quality, wana uwezo wa kufanya chochote. So kocha anapaswa kuanza kutuonyesha kwenye mechi ya Mbeya City kesho.
Okay.
Ila kama atacheza kama alivyocheza dhidi ya Wiliete Benguela, wakacheza dhidi ya Pamba na Tipilindanda, dhidi ya Mbeya City wanakoma kumwanya, iliyorudi iliyoshuka ikarudi.
Yeah.
Huyu kocha mimi niko tayari kuandaa tarumbeta langu.
Wala sawa, David Pasco yuko tayari kuandaa tarumbeta lake kwa ajili ya kumsindikiza kocha Folz ndani ya klabu hiyo ya Yanga na kwenda huko pasipojulikana, huenda kwao ama kwenye timu nyingine, lakini umepata kusikia namna ambavyo amemuelezea kwa uzuri zaidi. Subira pia yavuta heri, tusubiri tuone kile ambacho anasema anakijaribu atakipata kwa muda gani. Mimi naitwa Cisco, nyuma ya kamera yuko Steven mwana wa Mapunda. Hatuna la ziada, itoshe kusema Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.
If you believe it,